Hii ndio hali halisi ilivyokuwa kabla katika makaburi haya. Na huu ndio mwonekano wa makaburi haya ya Maili Mbili maarufu kama makaburi ya wahanga, ambapo ilizikwa miili 88 ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya treni iliyotokea Dodoma mwaka 2002. Tumefika hapa na kukuta shughuli za usafi zikiendelea. Tutazungumza na moja kati ya watu ambao tumewakuta kufanya shughuli hizi, atueleze lini hasa walianza shughuli hii ya usafi katika eneo hili.
Kazi hii nimeanza siku ya Jumamosi. Sasa kazi iliyobaki hapa ni ya kung'oa visiki na kupruni miti kidogo. Hakuna kazi nyingine. Nafikiri haya makaburi yalikuwa ni maficho sana, hapa ilikuwa ni msitu. Sasa hivi tumeyatengeneza yako katika hali nzuri. Hapa kilichobaki ni kung'oa visiki na kupruni miti. Nafikiri ndio kazi iliyobaki. Kazi hii nilikabidhiwa na meneja wa Railway, ndio aliyenikabidhi kazi hii, au foreman mwenyewe ndio aliyenikabidhi kazi hii wa Railway, ndio nikaanza kuifanya kazi hii siku ya Jumamosi.
Wakazi wa eneo hili wanapongeza jitihada zilizofanywa na Azam TV kwa kuibua changamoto hii ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa kero kwao.
Tunaishukuru Azam baada ya tu ya kutoa taarifa hii, kesho yake tu viongozi wote husika kwa maana ya shirika la reli na viongozi wengine wote walifika hapa, na kama mnavyoona eneo limefanyiwa usafi na sasa limekuwa safi, hata kwa wenzetu ambao wamepumzika hapa na sisi wakazi wa huku kwa kweli tuna amani.
Sisi kama wakazi tunaoishi hapa maeneo ya makaburini tunashukuru kuyafyeka makaburi kwa sababu kulikuwa na wezi wanakaa hapo wanajificha, tunavamiwa, yani tunashukuru sana.
Kikubwa tunachokiomba kwamba watu wa Railway watuandikie kwa maandishi tuweze kulihudumia lile eneo sisi kama kata. Watukabidhi sisi tunavyofanya usafi kwenye makaburi mengine ambayo yapo eneo la makaburi ya Wanga, basi tufanye na mle ndani ambapo wapendwa wetu walilala.
Ajali hii ya treni ilitokea kati ya stesheni ya Igando na Msagali wilayani Mpwapwa Juni 24 mwaka 2002, ambapo miili 88 ililazwa hapa baada ya kukosa ndugu ama mingine kutokutambulika kutokana na kuharibika vibaya. George Mbara, AzamNews,